Kuanzia umri wa miaka 30, late 20s, mchezaji anaenda chini, lakini kwenye ligi yetu ndio mastaa wakubwa, watu wenye umri wa miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo kibongobongo ni usajili ambao unaweza ukafanya vizuri, lakini kiuhalisia bado kuna hatua nyingi sana ambazo tunapaswa kuzipiga, na possibly tukijipa muda na uvumilivu tunaweza tukafikia. Kwa mfano saizi kuna michuano mikubwa barani Afrika iko pale Cote d'Ivoire, na mimi naondoka alfajiri ya kuamkia kesho kuifuata timu yetu ya taifa. Hii ndio ilipaswa kuwa time ambayo timu zetu kubwa bora zinaweza kwenda kuspot wachezaji hawa, kwa sababu fainali za mataifa ya Afrika ndio platform ya juu barani Afrika. Maana yake top top players tulionao barani Afrika wako Ivory Coast. So hawa tunaowasajili wametoka wapi? Unanielewa? Tuna wachezaji, unamwona quality ya Henock Inonga, tumemwona DRC pale kacheza dakika 90 kaupiga mpira mwingi. So we need that quality. Tuwe na wachezaji wengi wenye standard hiyo ya kuitwa kwenye national team, wanacheza michuano mikubwa. Kwa hiyo hizo hatua na hata hayo mataifa ambayo tunaona vilabu vyao wanafanya huko hawajafika kwa bahati mbaya. Kuna uwekezaji mkubwa sana ambao ulifanyika. Kwa hiyo tuende polepole. Timu zetu ziko kwenye michakato ya kufanya transformation, zinakwenda zinarudi. Simba wako kwenye mchakato, Young Africans nao pia wako kwenye mchakato. Hizi timu with time zikija zikitransform, watu wakifanya serious investment, tunaweza tukafika huko. Leo hii ukiambia tumlete mchezaji kwa dola 200,000, niko tayari aje hapa. Ukisikia mchezaji analipwa dola 50,000, si waandishi wa habari tutaandamana. Kwa hiyo bado hatujafika level hizo, twende pole pole. Kwa sajili ambazo zinafanyika hizi za hapa kwetu zinasaidia mpira wa Afrika nao sometimes haueleweki. Tuliona Young Africans kwa usajili huo wamecheza finali. Almanusura wangeweza kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa usajili huo huo. Wakati wanasajili ile timu misimu mitatu ya nyuma, watu wanasema wameleta wa Kongo, walikuja kufungua bendi. Lakini ndio hiyo bendi ilicheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo with time tunaweza tukasogea, lakini kwa hizi sajili za sasa hivi kibongo bongo na kiafrika Afrika, ukitoa Misri, ukitoa South Africa pale, walau wao wenzetu tunaweza tukawamudu na sajili zetu hizi ambazo tunazifanya.
Okay, Oscar, baada ya usajili wa Simba baadhi ya wachezaji, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao waliachwa kama Baleke, lakini wakawa wana criticize wa mashabiki kwamba why Baleke kaachwa na umri wake ni mdogo, ambaye pia alifunga zaidi magoli 7 kwenye msimu huu, na wakasema kwamba ilikuwa inabidi Saido ndo angeachwa alafu Baleke ndo angekuja kwenye kikosi cha Simba.
Itakuwa la mwisho hili.
Kwa unafikiri kwamba ilikuwa sahihi kwa Simba kumwacha Baleke?
Yote ni majibu. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maoni. Leo hii ukichukua numbers za magoli yaliyofungwa na assist kati ya Kevin De Bruyne na Zinedine Zidane, Kevin De Bruyne amefunga na kuassist mara nyingi kuliko Zinedine Zidane. Tukitoa hizo namba, nikikuuliza swali la kawaida, kati ya Zidane kama uliwahi kumuona na Kevin De Bruyne, nani alikuwa bora? Unanielewa? Kama unasema Zidane, basi tuwaheshimu pia na watu wanaosema KDB, kwa sababu inategemea umesimama kwenye nini. Wewe unaweza ukaangalia umri ukawa sawa, unaweza ukaangalia mchango wake wa magoli na assist ukawa uko sawa, lakini ile ni taasisi. Aliachwa Meddie Kagere pale. Kagere wakati anaachwa kwenye season mbili za kwanza alifunga goli za Premier League karibu 45. Hakuna mchezaji wa zama hizi amewahi kufunga goli zaidi ya 40 za Premier League kwenye season mbili za kwanza tangu amejiunga, haijawahi kutokea. Aliwahi kuwa mchezaji mmoja anaitwa Amissi Tambwe pale Simba, alikuwa top scorer kwenye season, wakaenda dirisha dogo akamwacha. Wakikuacha atakueleza sababu, you understand, na wewe ukiwapa sababu kwamba mlikuwa mmekosea, nao pia unaeleweka. Kwa hiyo tufanye hivi, tuheshimiane, na hasa tunapotoa maoni tukubaliane tunapozungumza facts na numbers, kwa sababu ukisema Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, nani atabisha? Hiyo ni fact. Unanielewa? Tukisema Tanzania kwa mujibu wa sensa ya mwisho ina watu milioni 61, that's a fact. Hakuna mtu hata mwaka jana ilikuwa mwaka 2025 itabaki hivyo. So kwenye numbers na facts tukubaliane, kwenye opinion tukubali kutofautiana.
Kwa sababu ndio nature ya opinion.
Oscar, swali moja brother. Unajua wewe na Baba Levo ni watu ambao mmekuwa kwenye kipindi kimoja mnapishana kidogo kimawazo, pia mnakuwa mnakubaliana baadhi ya vitu. Lakini kwa wiki hii kumekuwa na tofauti kwa Baba Levo kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mambo yake binafsi ya personal. Wewe nataka tuweke hapa kwa kile ambacho unachomjua Baba Levo. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa kumwambia mtu ambaye hamjui Baba Levo ni mtu wa aina gani, kwa jinsi ambavyo umefanya naye kazi na mtu wa karibu ambaye amekuwa kutana katika kimawazo na sometimes pia mnapishana.
Hapo Oscar pia jana pia Mwijaku katika exclusive pale katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala alitoa malalamiko kwamba alitafuta kwenye simu na akakulaumu sana juu ya issue kama alitoa kuzungumza mwandishi mwenzako. Hii pia nao unawekaje pia?
Yote kwa pamoja sasa. Mimi naheshimu sana urafiki, naheshimu sana undugu, naheshimu sana ndoa za watu, naheshimu sana familia. Kama Baba Levo asingekuwa mtangazaji mwenzangu wa Wasafi, jana mimi nisingezungumza habari yake. Katika maisha yenu ya kunifahamu, mmeshawahi kunisikia nazungumzia habari za ndoa ya mtu? So kimsingi aliyezungumza issue ya ndoa alikuwa ni mwanandoa. Na mimi nimeshawaambia, mimi siamini sana katika ndoa, mimi naamini kwenye mahusiano. Kwa hiyo akijitokeza mtu anataka kuzungumza ndoa ya kwake, mimi I respect that. Nikitoka hapa nje nazungumzia, unajua ile ndoa nilionaje, mimi nililaumiwa kama mtangazaji ambao ndio kazi yangu, which is okay, naweza kubeba hizo lawama. Lakini mimi siwezi kulaumiwa kwa sababu ya ndoa. Mimi sio mwanandoa, mimi sio muoaji. Si nimewaambia hapa kama mimi nina ndoa na nina miaka mingi. Kwa hiyo na mimi nina shughuli yangu huko. Siku nikitaka mimi kwenda kwenye kipindi na mimi nikai-address kuna vitu nimekwazika, hiyo naweza kuisema kwa sababu ni ndoa yangu. Kwa hiyo naheshimu mtu yoyote ambaye anaweza akawa amenilaumu kwa sababu ya ndoa ya watu wengine, lakini kwangu it sounds like very unfair kwa sababu mwenye ndoa alikuwa tayari na alikuwepo kuielezea ndoa yake. Jamani, sisi watu wazima, ndoa waoi watoto. So mwenye ndoa akitaka kuizungumza ndoa yake, who am I? Ningekuja mimi kwa sababu ni rafiki yangu, nafahamu familia, labda amenishirikisha, nikafika nikaulizwa kuhusiana na ndoa, nikazungumza. Mimi ningebeba hizo lawama na ningekuwa tayari kumwomba msamaha. Mwenye ndoa alitaka kuzungumza ndoa yake. Sasa why uje kunichukua mimi na mwenye ndoa yupo na alizungumza ndoa yake? Pale tulipokuwa tunafanya kipindi tulikuwa wote watangazaji, kumbuka wote tunalipwa pale, tuko kazini kufanya kazi. So mwenye ndoa kaja akataka kuzungumza ndoa yake. Mimi ni nani? Mimi ni mtangazaji tu. Mmenielewa ndugu zangu? Asante sana.